Cha kwanza, maelekezo yangu ni kwamba lazima tufanye uwekezaji mkubwa kwa GST. Matumizi ya teknolojia dunia leo hatuwezi kuyakwepa. High resolution airborne geophysical survey ni muhimu kwa ajili ya kuweza kubaini na kutambua maeneo yenye mineral occurrence. La pili, nataka GST inijengee hoja ya kwa nini tuendelee kuwekeza fedha nyingi zaidi na matokeo yatakuwa yapi katika uchumi wa taifa letu, ili na sisi tuendelee kujenga hoja ya taasisi hii kuijengea uwezo mkubwa, kwa sababu naamini inao mchango mkubwa sana kwenye sekta ya madini. La tatu ni la mashirikiano. Lazima GST itengeneze mashirikiano na partners tofauti tofauti kwa lengo la kupata ujuzi, kubadilishana uzoefu, lakini vile na kujenga uwezo wa taasisi yetu, na hasa katika kupata vifaa vya kisasa na kuwa na maabara bora kabisa hapa Afrika, na hiyo ndio utambulisho wetu sisi kama Tanzania kuliko ile ambayo iko Mbwanga leo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.